As'abu anwa'i lkitaba hiya tilka rasail allati naktubuha bidam'i lqalb wa nahnu na'lam yaqinan annaha lan tasila wa lan tuqra. Miongoni mwa ujumbe ambao ni mgumu mno kuupata, ni mgumu mno kuusikia, ni mgumu mno kuuona, ni ule ujumbe ambao unaandikwa na machozi ya ndani ya moyo, unaandikwa na machozi ya hisia. Yaliyokukuta ni makubwa mno kiasi ambacho kwamba ujumbe wake unaandikwa kupitia moyo wako, ujumbe wake unaandikwa kupitia machozi ya moyo wako, kiasi ambacho kwamba unatambua ya kwamba hauwezi ujumbe huo kufika sehemu yoyote na wala hauwezi kusomwa. Ujumbe ambao ni mgumu, mzito, ni ule ambao tunauandika kupitia machozi, kwa sababu una utambuzi ya kwamba ujumbe huo haumfikii yoyote na wala hakuna mtu yoyote ambaye atausoma. Dunia yetu ya sasa hivi imegubikwa na kupeana huzuni na majonzi tofauti tofauti katika maisha yetu. Dunia ndio imegubikwa na hilo jambo. Unamwahidi mtoto wa watu vizuri kabisa, utamuoa, utakuwa naye, utamthamini, utamjali, anakupa nafasi. Amemnyima nafasi mwanaume mwingine, huenda huyo mwanaume alikuwa ana nia njema kuliko wewe, kakupa wewe heshima kubwa sana. Leo hii unakwenda kumtoa machozi. Yule binti ujumbe wake unaandikwa na machozi yake. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atasoma maumivu yake. Hakuna mtu hata mmoja ambaye ataona vidonda vyake vya moyo wake. Hivi kwa nini hamfikirii vijana ya kwamba kwa nini mabinti wa siku hizi wanasema wanaume wote ni kitu kimoja? Kwa sababu gani? Ameumizwa na fulani na fulani na fulani na fulani, kiasi ambacho kwamba moyo umefika sehemu hauwezi tena kuvumilia kuwa na mwingine, na ndio maana hata akipata mwingine anamwambia wewe ni kama wale tu, japokuwa si kanuni ya maisha kwamba limtokee yalo mwenzio nawe litakutokea. Huko kunaitwa kuishi kwa kukariri. Limtokealo mwenzio sio lako, ni lake. Lako linakuja, jipange ni jinsi gani utalikabili. Kwa hivyo ndugu zangu, miongoni mwa aina mwa jumbe ambazo kwamba zinaandikwa katika maisha yetu ni zile jumbe ambazo zinaandikwa kupitia machozi ya wanadamu. Hatuwezi kuzisoma wala hatuwezi kujua zinamaanisha nini, kwa sababu ni chozi ambalo mtu hakutegemea kama litamtoka. Ameamini sehemu ambayo hakupaswa kuiamini, lakini kaiamini. Ametoa nafasi sehemu ambayo hakupaswa kutoa nafasi, lakini katoa nafasi. Leo hii unakuja unamuumiza. Ipo siku na wewe utaandika ujumbe kupitia machozi yako, ujumbe wa maumivu. Ujumbe huo hatausoma mtu yoyote wala hatauona mtu yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullah.